Mimi naitwa Faraja Maliaki, ni mkurugenzi wa Faraja Orphanage Home. Nimewaita waandishi wa habari hapa kwa habari niliyoisikia ikitembea mtandaoni, na nimesikitishwa sana na habari hizo kwa sababu hazina ukweli, ni habari za uongo. Mitandaoni niliona wanasema watoto wa Faraja Orphanage hawana chakula, wanalala, wanashindia mlo mmoja. Nataka nikanushe ndugu waandishi wa habari kwamba hiyo ni habari za uongo, ni taarifa za uongo kabisa. Watoto hatuna shida ya chakula Faraja Orphanage. Lakini dakika chache pia mtaingia store na mtaona store yangu na jinsi gani watoto wanakula na kunywa diet kamili. Jambo lingine ni kwamba Faraja inasaidia watoto 200, lakini walioko kituoni kwenye makao ni watoto 20 tu. Isipokuwa Faraja Orphanage inasaidia watoto wapatao 200, watoto 180 wanasaidiwa huko makwao. Kama nilivyotangulia kusema kwamba Faraja inasaidia watoto yatima na watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Hapa kituoni makaoni wako watoto 20 tu. Kwa hiyo nimesikitishwa pia na habari hizo kwamba kuna watoto 200 wanaolala makaoni. Hapana, sio taarifa za kweli. Taarifa za kweli, watoto wa Faraja hawana shida ya chakula, hawashindii mlo mmoja. Watoto wa Faraja wanakula, wanapata chai asubuhi, wanapata breakfast, wanapata lunch pamoja na dinner. Jumla ya watoto 200 wanaosaidiwa na Faraja hawasaidiwi wote hapa kituoni. Walioko hapa kituoni ni 20, lakini watoto wengine 180 wanasaidiwa nje.
Una vyanzo vipi vinakuhakikishia uwepo wa vyakula ambavyo leo hii unatuhakikishia kwamba watoto wao hawana tatizo hilo la chakula?
Tutaingia store pia, lakini tuna source of income, tunazo ng'ombe, tuna incubate machines, mashine za kukoboa, za kusaga na kukoboa nafaka, lakini tuna incubate machine eggs tunauza vifaranga, lakini tunalima, tuna kuku, tuna nguruwe, tuna ng'ombe, lakini tuna maduka.
Taarifa hizo za awali ambazo umezikanusha hapa na kusema sio za kweli zimeleta changamoto gani katika kituo chako?
Zimeleta changamoto kubwa kuonekana kwamba watoto wa Faraja Orphanage wanashindia mlo mmoja kwa siku, ambazo ni habari za uongo. Lakini changamoto iliyoleta mshtuko na taharuki pia ni zile habari za kusemekana watoto wa Faraja wako 200. Ni kweli Faraja Orphanage inasaidia watoto 200, lakini 180 wanasaidiwa makwao huko nje. Walioko makaoni ni watoto 20.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia sasa wanajamii na Watanzania kwa ujumla ambao labda taarifa hizi zimewapa mshituko?
Wito wangu kwa jamii, moja ni kukanusha hiyo taarifa iliyotolewa watoto wa Faraja kushindia mlo mmoja. Lakini ni kutoa ufafanuzi wa pili kwamba watoto 200 wanaosaidiwa na Faraja Orphanage, watoto 180 wako nje ya kituo. Walioko ndani ya makao ni watoto 20.